So guys, kumbe kuna votes very expensive. Olkalou watu wamepewa mpaka fare. Voters have been given fare to go and vote.
News Kenyans, John Methu na Rigathi Gachagua, hey, wamejaza line by 6. Line ilikuwa imejaa. Wacha watu wa serikali waone hivyo. Watu walikuwa kwa line wanapata M-Pesa, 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 M-Pesa. Yaani unatumia mtu transport ya kwenda kupiga kura na tayari ashafika kwa line.
Hello.
Ametuzoea, ametuzoea. Kasongo.
Kasongo yeye Mombali nanga.
Game over.
Lakini kuna area zingine which I think you know wanapewaga mkate na soda waende wa vote. Wanapewa spinach. Waende wa Wa? Hey, okay. It seems like kuna mahali vote iko expensive na kuna mahali ingine.
Kasongo. Tutamufukuza. Tutamufukuza.
Rigathi Gachagua alisema labda waue watu wote wa Olkalou ndio watakuwa washindi. Waue tu watu wote ndio watapata hiyo kiti, lakini hiyo kiti ni ya DCP.
Kwa Olkalou kunakaa military camp. Haki ya Mungu, polisi ni wengi kuliko hata watu wa huku. Sijui kama ni kufungua wanafungua na I don't, sijui what four platoons, sijui armored vehicles, mara water cannons, special squads, uniformed, non-uniformed. Polisi wameletwa huku kama goons.
The most expensive by election ni hii ya Olkalou hii. Na hii President William Samoei Ruto akipoteza, najua 2027 atakuwa ashaanza tu kujipangia vitu, kwa sababu anasema pesa ambayo nimetumia Olkalou na nimepoteza.
Sijui kama mmejionea ile turnout iko pale Olkalou. My friend, by 6 asubuhi, shosho wa miaka 130 alikuwa ashaamka ashapiga kura. Nawaambia mzee na watu wa Mount Kenya. Mount Kenya ikifika tunapenda kura kuliko na bibi zetu. Sisi na vile tunapenda siasa kama nyama. Tuwezi kwanza kupiga kura. Kwanza kupiga kura aje? Watu waliamka mapema na niko very sure watu hawezi amka mapema hiyo vyote kwenda kuchagua watu wa UDA. Hiyo nao najua. Nimeona tu turnout nikajua hapa kimeumania UDA.
Kasongo. Kasongo.
Mmeona kila squad zimeingia kwa ground. Eh? So hizo mabunduki wanatumia, hizo matear gas zile water cannon wanatumia zote. Wazitumia kabisa, wahakikishe kila mtu ako chini flat, mtu apumui. Hiyo ndio wakati UDA itashinda kiti cha Olkalou.
Oh my God.
Lakini venye kuko, watu wamekataa. Watu wamesema kama sio DCP hakuna kitu ingine wanajua. Na ni DCP inaenda kuchukua kitu. Saa hii askari wote wanapigwa search ndio waingie kwa polling station. Gari yote yenye watu wamejifunika sura, wanafunguliwa sura ama waende. Eh? Ni mbaya Olkalou.
Sasa they have plans. They have plans and we know your plans. The ballots, marked ballots zinamakiwa hoteli fulani hapa imejengwa mpya na mnajua ni ya nani, ya governor. Huko ndo zinamakiwa.
Ngai, Mwathani Jehova, Ngai.
Uninyunyuzie maji.
Watu wanakuja, unapatiwa marked ballot. Ukishaingia pale, unaenda unapatiwa hiyo yenye haijamakiwa, unaenda una exchange yenye imemakiwa, unaweka, unatoka na hiyo yenye imemakiwa, inakuja kupatiwa watu wengine. And that plan is to be executed before 2 a.m. No, no, 2 p.m. Alafu after there, the police will cause chaos. That is what is going to happen. But hatununui woga. And I like, na wewe kama wewe ni goon, kama wewe ni goon na unajua unaletwa huku, watu huku wako very sober.
Turuhusu tuangalie gari zao, pia wao wasingize gari zao ndani. Sisi tunataka tuwashinde na kura zetu, na tutawashinda. Amani nao tutadunisha kabisa, nao pia wasije hapa kutuwekea uoga. Hatununui uoga wao, hatununui kwa sababu sisi tutapiga kura na haki. Hatutaki vita na hatupigani vita na mtu yoyote. Asante.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Sisi watu ya Mlima Mashariki tunasema we don't care as far as the result of Olkalou are concerned. Sisi tumeamua kama watu ya Mlima Mashariki, we don't care na tutaki kujua mambo ya mlima ya Olkalou itakuwa namna gani. Tutahakikisha ya kwamba sisi watu ya Mlima Mashariki tutakanyanga wewe shingo, usahau usiwe na mali ya kupumua. We will ensure you have no inroads as far as Mlima Mashariki is concerned. Hiyo maneno yako hiyo, ukitaka ikae huko Wamunyoro ikae.
My dear countrymen, munaona hiyo mambo inaendelea pale Olkalou? Kama hiyo ndo peaceful election Bwana Ruto anataka, ati anasema kutakuwa na peaceful election. If that is the peaceful election, my dear Kenyans, lazima mfikirie otherwise because that is not a peaceful election. You can imagine, yani even SWAT, kikosi cha SWAT kilipelekwa pale Olkalou. And riot police wakapelekwa Olkalou. Plain clothes police kapelekwa pale Olkalou. Goons kapelekwa pale Olkalou. And then mtu anatuambia ya kwamba ati kutakuwa na peaceful election. Hey, never. Kenyans, lazima mujipange kivyenu kwa sababu you'll be on your own. Goons will be ruling and roaming the streets.
Pale Olkalou, so far so good. So far so good. Mr. Deputy President, happy birthday. Leo ushindi wa leo ni zawadi yako. We are gifting you today. Today's Olkalou win. It's a birthday gift to our beloved Mr. Deputy President, Mr. Fireman, our favorite person. The ever favorite Deputy President, man. Happy birthday, Mheshimiwa. Happy birthday, Your Excellency.
Wacha niwaambie, hawa viongozi wetu wako tayari hata waibe kura, bora warudi mara ya pili kama tutafika 2027, kwa sababu hawataki mtu mwingine aingie kwa uongozi. Kukiingia mtu mwingine atauliza maswali hawataki waulizwe. Hello, are you listening? Ita mwenzako mweke karibu nikwambie. Hawa viongozi vile wanasema, mpaka leo nimesikia huyu Mbadi wa Treasury akisema eti oh, ataiba kura. Alikuwa anaongea lugha yao, eti ataiba kura bora rais abaki kwa uongozi. There are two things involved. Uhuru and Ruto. They are the main determinants. Wale wamebaki, wale tukifinya watatu pesa yote ile imepotea Kenya itaonekana mahali iko. Hello, are you listening? Shika masikio nikueleze.
Okay.
Hao wawili wanajua mahali madeni imetoka. Kutoka 2013 deni ilikuja ikiwa 3 trillion, imekuja ikiwa 12 trillion. Hello, wanajua.
Must go aanze kutembea nyumbani mahali alizaliwa ili azoee hiyo mazingira ya huko mapema. Aro. Aanze kutembea mahali alizaliwa huko kwenye alikuwa anauzia mayai huko. Atembea aende hapa juu azoee hiyo mazingira mapema. Aro. Acha hivyo mnashinda mkituambia ati must go lazima atarudi. Ya, anarudi mahali alitoka, si kurudi kukua kiongozi. Kurudi naye anarudi, hatujakataa. But mahali alitoka. Mahali alitoka. Aro. Ama we, must go lazima aende nyumbani bana.
Hiyo Olkalou imemuexpose. Kumbe he is the master of goons and violence. Ni ukweli. Hey, enyewe ni mbaya jo. Hii ni mbaya jo. Hii nayo ni mbaya. Kasongo.
Kasongo, mbona wewe? Mbona wewe?
So, ndio ukisikia huyu jamaa wa Treasury anaitwa Mbadi akisema vile eti Lazima warudi kama tutafika 2027, kwa sababu mimi saa ingine sionangi kama tutafika juu I'm always getting hungry, hungry and hungrier and hungry hunger. Anga hapo kwa sababu kuna watu wanapatiwa 200 tao mbili wanabadilisha msimamo, wanakuwa mafala. So anga sio ya kila mtu. Anga hasira ile ya unajua ukweli tunaibiwa, lakini wewe unang'ang'ana kusema huu ni mtu wetu, huyu ni sijui tunalipisha wa Kikuyu. Mwingine tena anatumia huyu ni wa jamii yetu, ndio maana umechanganyikiwa.
Now happening now, Moses Kuria. Moses Kuria ume import two vans zikiwa na goons. As we speak now zinaelekea pale Royal Gardens kuchukua plain clothes officers wakiwa armed na tear gas. Na ule ambaye the local guide mwenye na guide hao plain clothes officers ni head of security wa Express Lounge hii yenye iko pale hapa hapa Olkalou. Huyo ndio atakuwa na wa guide na wamekuja ku cause chaos, mayhem, to kill and to help the government compromise the by elections.
Jesus.
So people, mkiona gari mbili, vans mbili zinakaa Maruti, mjue hawa ni goons wa Moses Kuria na hata hawafai kufika ama kupita Olkalou town. Bro ni aje?
Fiti fiti.
Naona umevaa UDA.
Hii tunasema hii ni hoteli. Sasa najua kura ni pale kwa nini greenhouse.
Kura ni greenhouse.
Kule greenhouse.
Na nimeona bro yako pia yeye amesema pia ule mwenye ako pale mbele amesema yeye amevaa tu ni kuvaa mmevaa. Na hata muogopi mmevaa na mnasema ni hoteli.
One time. Kitu ni one time.
Ah, asante sana. Mbarikiwe sana.
Why is Gachagua making noise? Why is Gachagua shouting? Nini inafanya huyu jamaa? Huyu jamaa anakuwa mwenda wazimu. Eh? Is this man okay? Alafu leo hata hakuna watu wamemsurround. Everybody is out on the field. Ameamka tu peke yake na akaamua kufanya presser. Rigathi Gachagua, why are you camera friendly, my friend? Si ukuwe tu mtu wa kutangaza news ama ukuwe news anchor, Rigathi Gachagua. Right now in Olkalou you've sensed defeat. Umeanza kutuma goons kwa hizo nini hizo penye wanahesabu kura to disrupt that process. If you know you have won, why don't you allow the votes to be counted? Rigathi Gachagua. Alafu nakimbia unasema ati it will be nullified. Nullified angoa. Bwana Rigathi Gachagua, you are just a mere DO. Rigathi Gachagua, you are just a mere DO.
Gachagua ameanza kulia, ameanza kulia na kutaja ICC. Ameanza kulia na kutaja ICC. Unakumbuka ile time ya nini Malava by election? Seth Panyako akisema ati Wanandi wachukue kila kitu, amewaachia kila kitu, wachukue tu kila kitu. Sasa leo pia Gachagua nimesikia akisema ati kama Ruto anataka kumaliza Ukuyu, samalize leo. Eh? Amesema wao wanaenda kulinda hiyo kura na kama watakatazwa kulinda kura itabidi sasa nini itumike, force itumike. Kama Ruto anataka kumaliza Ukuyu samalize leo, eh? Amesema ati yo wewe uko na beef na sisi, sasa leo tunaenda kulinda hiyo kura, tunaenda kubarricade hiyo area, lakini sasa ukitaka kutuua utuue leo. Wameanza kulia.
Guys, kuna operation inaendelea pale Olkalou. Wacha nikuambie, kama we ni mgonjwa unakujiwa mpaka kwa hospitali, unabebwa, you go and vote and then you are taken back to the hospital after you have voted.
Kasongo. Kasongo. Tutamufukuza. Tutamufukuza.
Mama, mama, mama. Yeah. Oya. Sasa siseme.